Ũrĩ mwega mũrĩmi, njĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene mũno ndĩnyihĩtie ngũhoe wĩtĩkĩre tũkorwo twĩ nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya Kilimo Plus, na gũkũ nĩ kwa Utugi Television, nĩgetha tũnyitanĩre tũrĩme. Na tũgũthiĩ na mbere na kũrĩma ũrĩmi wa thungura kũringana na ũrĩa njĩrĩgĩte gũkũmenyithia atĩ tabarĩra ĩno no ĩgũthiĩ na mbere nĩgetha tũgũtemere marĩa mega marongoreirie kũrurumũra ũrĩmi wa thungura thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tabarĩra ĩno tũkũreheire tũnyitanĩire na kĩũngano kĩa arĩmi arĩa marĩmaga thungura na mendagia thungura me hamwe gĩtagwo kĩa RABAK, nĩyo Rabbit Breeders Association of Kenya, na makoragwo thĩinĩ wa Kiambu County, thĩinĩ wa Thika Town, wabici-inĩ cia DC, wabici-inĩ ya Ministry of Agriculture. Kũu nĩkuo mahetwo wabici nĩ Ministry of Agriculture, na nĩ makoretwo makĩnyitanĩra na Ministry ya Agriculture gũthomithia na kũhunjia ũhoro mwega wa ũrĩmi wa thungura. Tũgũkorwo tũgĩterebwo nĩ chairman wa kĩũngano gĩkĩ kĩa arĩmi, nĩwe Mr. Peter Waiganjo, nĩgetha tũthomithie maũndũ maigana ũna. No thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ tũbangĩte kwaria ũhoro wĩgiĩ thoko. Ũrĩmi wa thungura rĩ, ũngĩrurumũka thoko ĩngĩhingũka. Utugi Television tũnyitanĩire na RABAK tũrenda kũhingũra thoko ya ũrĩmi wa thungura. Ũngĩtĩkĩra tu kwanjĩrĩria kũrĩma thungura. Kahinda gatarĩ kũraihu mũno nĩ tũgũthiĩ na mbere. Kĩũngano kĩa RABAK nĩkĩo Rabbit Breeders Association of Kenya, kĩrĩa gĩkoragwo kũrĩa Thika kana kĩ wabici Thika, nĩ kĩhotete kwaranĩria na arĩmi a counties ta Mombatha, Bungoma, Laikipia, Murang'a, Kiambu, Nairobi, Nakuru na Nyandarua. Kĩũngano gĩkĩ kĩarĩnjĩcirwo kana gĩekĩrirwo mũkonde mwaka wa 2010, 2010, na nĩ gĩkoretwo gĩkĩruta wĩra mũno na Ministry of Agriculture. Mwaka wa 2010 kĩanjĩrĩria oro ũguo, nĩ kĩagĩire ngumo mũno hĩndĩ ĩrĩa Minister wa Livestock na Minister wa Agriculture manyitanĩire na andĩki a karu kana PSs mathire kũhingũra kĩũngano gĩkĩ kũrĩa Thika Stadium. Hĩndĩ ĩyo arĩmi makĩria ma 3,000 nĩ meyandĩkithirie na o mũrĩmi arĩ na thungura 10 nginya 20. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwagĩire na mũhuhu atĩ nĩ kũrĩ na thoko nene mũno ya nyama cia mbũkũ kana cia thungura. Na arĩmi rĩrĩa macokire makĩona gũtirĩ na thoko magĩkua ngoro, amwe makĩrekereria thungura, arĩa angĩ magĩcithĩnja makĩrĩa na magĩteanĩria ciũmba iria mombĩte cia ũrĩmi wa thungura. Nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria mũno na chairman wa RABAK Mr. Peter Waiganjo, tũkĩenda kũmenya kana kũrĩ na thoko ya nyama cia thungura kana kũhana atĩa. Nĩ tũrakĩmũcereire kũrĩa Thika na tũracoka tũrathiĩ nginya mũgũnda gwake, na nĩ tũrathomire maingĩ marĩa tũkwenda kũgayana nawe mũrĩmi wa thungura nĩgetha onawe ũgĩe na ũgĩ. Na nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo rĩ, no twende kũmenya thoko ya nyama cia thungura ndagĩka ĩno tũraria nawe ĩkoretwo ĩhana atĩa. Andũ nĩ metĩkĩrĩte kũrĩma thungura? Ĩ kũrĩa nĩ metĩkĩrĩte kũrĩa thungura? Ta reke nyambe ngũtemere random check kana ũhoro witũ wa gũthuthuria kũmenya kana mĩkawa kũrĩa tũthiaga kũhurũka tũkarĩa nyama nĩ kũrĩagwo nyama cia thungura, nĩ ironanirie kana nĩ ĩronanirie atĩ nyama cia thungura nĩ irarĩo. Angĩkorwo wĩna mũkawa na ndũrĩ ũranjia kũrugĩra andũ nyama ya thungura, ĩ cama ona gũkĩra ya ngũkũ. Let me tell you, random check itũ nĩ ĩratuonirie atĩrĩrĩ, ona mathukuru ma secondary mamwe nĩ marathĩnjĩra arutwo nyama ya thungura. Thungura iria ireragĩrwo thukuru, he thukuru njĩrĩgĩte gũthiĩ ndĩrakora nĩ thukuru ya wanake na gũkũ Nyandarua, anake acio nĩ makĩirwo tũmba twao twa thungura, o kĩrathi kĩna thungura ta twendi twendi twendi, na kũrĩ wikendi mathĩnjagĩrwo thungura makarĩa, and they love it, nĩ makenagio mũno. Koguo ũngĩkorwo wĩna cukuru na nĩ ũheaga arutwo aku nyama, no wĩcirie project ĩno ya thungura, tondũ ndĩrĩ wĩra mũingĩ ona harĩ arutwo, tondũ mbũkũ ndĩkĩrĩaga mũno na ndĩkĩrĩaga space nene harĩ kũmĩrera. Atĩrĩrĩ bwana Waiganjo Peter, no twende kũmenya atĩrĩrĩ, gũkũ Kenya rĩ, tondũ thungura ici tũroiga nĩ ciendagio rĩ, inyuĩ mwendagia kũ nĩgetha mũndũ ũrenda ndagĩka ĩno athiĩ agũre? Tega gũtũ wĩiguĩre.
Jina langu ni Waiganjo, ndiye mwenyekiti wa kikundi kinaitwa RABAK.
RABAC is a Rabbit Breeders Association of Kenya. Ni wafugaji wa sungura. Hasa tulianza kama kikundi kidogo upande wa Thika, halafu wakulima wengine wakajiunga, sio Thika peke yake, tukaenda mpaka kaunti zingine kama Laikipia, kama Mombasa, currently tuna wengine Bungoma. Kwa hivyo karibu kaunti nyingi tuko na wakulima huko wanafuga sungura. Hii association was registered in 210 at the Attorney General's office, na wakati huo watu wengi hawakuwa wanajua maneno ya sungura, kwa sababu watu walikuwa wafikiria sungura ni ukulima wa vijana, kwa hivyo walikuwa wanaipuuza sana. Lakini kuna wale tuliweka bidii, na wakati tuliona sungura zimeanza kuongezeka, tukafikiria tuende kwa serikali tuone msaada ule wanaweza kutupatia. Wakati tulienda ofisi ya serikali na tukawaeleza vile tunafanya, hawakuamini ya kwamba tuko na sungura kiasi kile wakati ule. Na tukaenda mpaka kwa minister, wakati ule minister wa agriculture alikuwa anaitwa Dr. Kuti, na akatuahidi atakuja kuona kazi ile tunafanya. Sababu ya shughuli nyingi zile alikuwa nazo, alimtuma PS wake. PS wakati ule alikuwa ni Bwana Ken Lusaka, yeye ndiye governor wa kaunti ya Bungoma currently. Wakati wakulima walisikia iko na wageni wa kutoka kwa serikali wanakuja, kwanza walifikiria sasa soko ya sungura imefunguka. Kwa hivyo wakakuja wengi sana. Tulikuwa stadium ya Thika na wakulima tuliregister over 3000 farmers. Imagine kila mkulima anakuja na sungura zake kama 20 ama 15, sungura zilijaa pale. Kwa hivyo wakati PS alikuja akaona vile sungura ziko nyingi, hata alishangaa na akaona kweli wakulima wamefanya kazi. Kutoka hapo serikali iliona ile kazi tunafanya ni nzuri. Kwanza inapatia watu kazi, sababu sungura watu aina nyingi wanaweza kuzifuga. Kwanza inachukua sehemu kidogo sana ya mahali yake ya kufugia. Jambo la pili, haitumii pesa mingi kama ni kuanza hiyo kazi. Na sungura ni mnyama ambaye hawezi kulala kwa njaa, sababu inakula majani aina mingi na chakula kidogo ya supplements kama zile pellets, rabbit pellets. Kwa hivyo watu walikuwa wengi ambao walikuwa wamefuga sungura hizo. So wakati PS aliona ile kazi wakulima wamefanya, tukakubaliana kwamba tutasaidiana, na hapo ndio sasa tulishikana na serikali. Kwanza akatupatia ofisi ya kumanage maneno yetu ya sungura, na mpaka wa leo hapo ndio tunafanyia kazi. Kutoka hapo tuliendelea kutafuta soko, sababu ile challenge kubwa sana tulikuwa naye ni soko ya sungura, sababu watu tayari walikuwa na wameweka sungura, lakini soko ndio ilikuwa challenge kubwa. Tena kuna watu walikuwa wamepatia watu wafugaji wa sungura maneno ambayo sio ya ukweli. Wanasema sungura inatoka bei kubwa sana na ngozi inatoka bei kubwa sana. Sasa ukimwambia tuuze sungura kama nyama ya butchery, wao walikuwa naona kama ni ngumu. Finally ndio sasa tulianza kutafuta soko na tukapatana na watu wanajiita Benida Foods. Benida Foods ndio wale wanauza nyama ya kuku kule Uchumi, wamepatiwa supply ya nyama ya Uchumi. Kwa hivyo tuliingia na wao na tukakubaliana tutaanza na bei kama ya kuku, sababu tulikuwa tuna compete nyama ya kuku, nyama ya samaki na halafu sasa nyama ya sungura. Na tulifanya hiyo kazi, tukaanza na kilo 100 kwa wiki. Hiyo kilo 100 tukapeleka, ikakuliwa, ikamalizika. Tukaendelea hivyo, akatuambia sasa tuongeze ifike 200.
Wakati tuliona imeanza kukuliwa 200, tukaambia basi na nyinyi jaribuni kidogo muongeze wakulima ili nao wapate mtisha waweze kufuga zaidi. Sasa dao, sababu tulianza kuuza 300 kwanza, sababu tulikuwa tunataka ukienda kama unataka kula kuku ukose kuku ukule sungura. Hapo ndio sasa tulianza tukaongeza kidogo, tukaambia ongeza kidogo, na wakaanza kutunulia 350 kwa kilo moja, na tukaona ni vizuri sababu watu walikuwa wameendelea kukula nyama ya sungura. Tukaendelea hivyo mpaka sasa nyama ikaanza kuongezeka, ikaenda kilo 300 kwa wiki, ikaenda 400. Sasa as we talk tunawapatia kilo 500 every week na haitoshi. Na hata tumeongea na wao wananiambia kwamba wanataka tuongeze zaidi, sababu hizo nyama zinakuliwa zinakwisha. Na last week waliitwa na Export Promotion Council na wakaenda Dar es Salaam kwenda kupromote nyama ya sungura, na nimeongea na wao asubuhi ya leo, wameniambia kwamba wamepata oda ya kama tani 3 kupeleka Dar es Salaam. Na sasa tumeongea na wao tukawaambia hatuwezi kuanza kilo 300, rather tani 3 hatuwezi kuanza na hizo, tukawaambia tunaweza kuanza at least na 500 ile tuwe tusupply hapa Kenya na tuweze kusupply Dar es Salaam. Kwa hivyo kulingana na vile tunaona hii kazi ya ufugaji wa sungura ni kazi inaonekana itainuka sana, sababu mbeleni kila mtu alikuwa anauliza soko, watu walikuwa nafikiria challenge ilikuwa soko. Sasa Rabak hiyo maneno inaonekana karibu tumeiweza. Sio huko tu, tunatafuta kwingine, na wakati kutafunguka tutakuja kumweleza vile tunaendelea.
Rĩu nĩ twakĩigua ũhoro wĩgiĩ thoko ya nyama. Harĩ indo ingĩ ikoragwo kuo thĩinĩ wa ũthĩnji wa thungura, indo ta ngothi, mũting'oe na guoya. Thoko ya indo icio nĩ yonekanĩte, Bwana Waiganjo? Tũtarĩrie.
Ningetaka hapo muelewe ya kwamba hizi supermarket tunapeleka nyama peke yake, na sisi tunachinja. Kawaida kama umefuga sungura na umeichinja, ukitoa ngozi uondoe kichwa yake na uondoe matumbo of course na tule tumiguu, unaona ya kwamba ile nyama inabaki na kuwa nusu ya uzito wake. Hiyo ndio nyama. Lakini pale tunabaki na ngozi, tunabaki na kichwa na tumiguu. Tunajaribu kuongea na hawa watu ambao wanatengeneza chakula ya mbwa na chakula ya samaki, tuone kama wanaweza kusiaga hizi vichwa na miguu, halafu waongeze kwa chakula kile ya samaki na mbwa. Na kuna watu wameanza kutupatia hope kidogo, na tunaona pengine mwishowe hata hizo tutaanza kuziuza.
No twende mũno kũmenya ũhoro wĩgiĩ mbũkũ ici ũratũtarĩria, Bwana Waiganjo, ici ũroiga ithĩnjagwo ikaruta nyama njega na ikahe mũrĩmi umithio mwega mũno wa guoya. Na he mbũkũ ũratuonirie, Bwana Waiganjo, ĩna njuĩrĩ ndaihu gũkĩra njuĩrĩ ĩno yakwa, nĩgetha mũrĩmi amenye atĩrĩrĩ, to nyama tu, no arere mbũkũ, akenja mbũkũ akendia guoya ũcio enja ta ũrĩa twenjaga mbũri citũ cia merino. Bwana Waiganjo, ta tũtwarithie ndeto ĩno makĩria.
Ngozi naye, ngozi ya sungura sio ngozi kama wanyama hawa wengine, sababu ngozi inatakikana ukiitoa na ufanye preservation. Kwanza ukitoa ngozi ya sungura wakati iko na joto, natakikana uweke kwa maji ambayo iko na chumvi, ile tunaita industrial salt. Hiyo sasa ndio first treatment. Lakini hiyo ngozi ya sungura haiwezi kukaa sana, sababu sio gumu kama ngozi zingine, na inatakikana iwe tanned within 2 weeks if possible. Lakini challenge ile tunayo ya kwamba zile tanneries tunazo hapa Kenya zina drums. Drums ni ile ngozi inawekwa ndani inazungushwa. Zile drums ziko kule ni zile zinaweza kuchukua uzito mwingi na ni kubwa. Kwa hivyo tunajaribu kutafuta drums zile dogo ambao zinaweza kutani hii ngozi ya sungura, sababu market yake iko, lakini lazima tuitani. Na sio hivyo tu, Tunafanya kazi na Leather Council of Kenya ambao wametuahidi kwa ile shamba tulipatiwa na county government, wametuahidi watatujengea tannery moja worth 40 million if possible, na hiyo tannery tutaweza kutan ngozi sio tu ya sungura, hata wanyama wengine kama samaki, na watu wengine wajui kama kuku ina ngozi, tutakuwa tukiitania hapo. Kuna ngozi ya ostrich, na pia pale pale watatujengea factory. Factory manake ni kusema kwamba tukitengeneza hizi vitu, tukitani hizi ngozi, we will add value. Tutatengeneza articles kama majackets, viatu, vitu vingi, wallets, kama wala watu wako na vitu kama laptops, tutatengenezea tumifuko tuzuri sana. Ngozi ya sungura ni kitu muhimu sana, na ukiitumia vizuri, wale wanaijua, inatoka vitu ambao ni nzuri. Na kama kwa mfano unaweza kutengeneza kamati kazuri sana, ukitoa viatu kule nyumba yako ya kulala unakakanyanga, iko na kamati kazuri sana. Wale wako na magari, unaweza kuweka kwa viti ama pale mbele, inatoka ngozi mzuri sana. Tena ngozi sungura tena kuna kitu kingine inatoa. Tuko na aina mbili ya sungura ambayo inatoa manyoya mrefu sana. Kama sungura moja inaitwa Rex, kuna sungura nyingine inaitwa Angola. Hizo kazi hazina nyama nyingi, lakini ngozi yake ni kubwa. In fact inatoa manyoya mrefu kushinda nywele nyingi za wanawake, na kwa hivyo inatakikana ikikaa inanyolewa. Juzi kuna watu walikuja kuchukua kiasi, wanataka kuituma, lakini challenge ile iko ni ya kwamba tuko na sungura wachache sana hao wa ngozi. Kuna market yake nje, na tayari kuna mfanyabiashara mmoja alituitisha, tukazinyoa, tumempatia na tunangojea matokeo. Kwa hivyo tunaona kuna vitu mingi ambao itatumika kwa ngozi ya sungura. Juzi tulikuwa na watu wengine walikuwa wametoka California wakatutembelea kwa ofisi yetu. Wao walikuwa wanataka kununua ile mkia ya nyuma. Wao wanataka mkia, sijui wanataka kufanya nini naye, lakini bora tu atulipe pesa mzuri tutauzia. Na wanatuambia ati hiyo ukiwa na mkia na hiyo kamkia uhangu pale kwa gari yako, ukikaona kanaenda kanatingizika kidogo, wanajienjoy sana. Tena kuna wengine wanasema anataka tu miguu, hii miguu anaweka kwa jacket yake. Kuna watu wana mambo mingi, lakini vile tuliona ni ya kwamba wanataka tumikia twingi sana, na ile challenge tunaye lazima hiyo iwe turned ili isiende ikinuka kwa gari. Kwa hivyo nao tuna kazi nyingine ya kufanya. Hiyo ndio maneno ya ngozi.
Rĩu Bwana Waiganjo, tondũ ũkoretwo mĩaka-inĩ ĩno ta ĩno ũguo na ĩtano ũguo wĩ thĩinĩ wa ũrĩmi wa thungura rĩ, tiga nyama rĩ, kũrĩ na umithio ũngĩ mũrĩmi angĩona thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa thungura? No nyende ũtũtarĩrie makĩria.
Jambo lingine kwa hii sungura, kama ukiweka kule nyumbani, sungura iko na mbolea mzuri sana. In fact, wale wamefanya analysis yake wanasema it's just next kwa ile ya bat, na ni nzuri sana hasa kwa watu wale wana greenhouses, wanaweza kutumia hiyo mbolea. Kama una garden kitchen ile unapanda mboga zako na manyanya, ni mzuri sana. Mkojo wake, kuna watu wanaongea mambo mingi sana ya mkojo, lakini sisi like as Rabac tumejaribu kuingia kwa ma institution sababu tunataka hiyo mkojo uwe analyzed. Kwanza tulikuwa tunafikiri tutaipeleka Kari, tunafikiri wako na laboratory upande wa Kabete, tunataka uwe analyzed ili tujue kabisa ni kitu gani iko. Lakini kwa kawaida what we are doing now with the urine, tunachanganya na maji, na tukichanganya na maji tuna spray kama foliar feed. Kama ni mboga tuna spray, kama ni nyanya, watu wengine wa kahawa, mtu inaichanganya na maji ingine na dawa zingine, ana spray yenyewe inafanya mboga iwe mzuri sana. Hata tukispray, sisemi ni dawa na ni vizuri mshike pale, lakini ukispray kama mboga, tule tu wadudu tunaidunga dunga na ile ingine sijui mnahitaji kwa lugha ya Kiswahili, sisi kwetu tunaita ume.
Hiyo nao naona yote inakwisha. Kwa hivyo mkojo tunaitumia na njia hiyo, lakini tunafikiri pengine ikiwa analyzed kwa laboratory tutakuwa na nafasi ya kueleza wakulima ama watu wengine hii mkojo unatumika kwa njia gani. Of course kuna watu wanasema inauzwa, lakini sisi kama Rabak hatujapata hao mahali ya kuiuza as such, lakini tunaitumia locally.
Aha, ngwĩciria mũrĩmi no ũrathiĩ na mbere na gũtanuka ndeto. Reke ndĩmĩte gũtanuka tondũ rĩu nĩ kũinainia mũtwe ũguo niĩ ndĩrainainia mũtwe. Ta reke twarie ũhoro wĩgiĩ value addition. Tuiguaga kũrĩ value addition ya iria, tũgathondeka yogati, tũgathondeka milk shake. Nĩ njiguaga nĩ kũrĩ value addition ya iria, tũgathondeka cheese, tũgathondeka icio ciothe tũthondekaga. Ũrĩmi-inĩ wa ngũrwe rĩ, kũrĩ value addition ya sausage. Kũrĩ indo ingĩ twĩtaga pork brown, ndiũĩ kana nĩ ũmĩgũraga kũrĩa supermarket ya gwĩkĩra mũgate-inĩ thĩiniĩ. Kũrĩ ingĩ twĩtaga pork cheese, twĩkagĩra mĩgate-inĩ. Harĩ ũrĩmi wa thungura rĩ, value addition tũgwĩka atĩa? Ndĩna ndeto ĩnginyĩirie atĩ kũrĩ na arĩmi makoretwo magĩthiĩ gũthomithio value addition ũhoro wĩgiĩ gũthondeka nyama cia thungura irĩo itahana nyama na nĩgetha igĩe thogora mwegega. Ĩtarĩrĩ ũkĩrĩa sausage ya nyama cia thungura hangĩũka atĩa wa matha? Ĩtarĩ ũrĩ ũkĩrĩa sausage, I mean ti sausage, ĩtagwo atĩa, samosa ya nyama cia thungura. Na we ũrugaga thambutha hau ũrugagĩra, ũrekaga gũcaria nyama cia thungura nĩkĩ? Ũrĩme wenderie andũ sausage ya nyama ya rabbit na wĩkĩre ciringi 10 igũrũ thogora-inĩ. Kũheage thiri ya biacara wa matha. Wĩgiĩ value addition.
Jambo lingine tunaendelea na hii sungura zetu ni value addition kwa nyama. Juzi University ya JKUAT imechukua members wengi sana hapa kwa Rabak, imewatrain ku value add, wametengeneza sausage mzuri sana na mkate ingine mimi sijaona unaitwa meatloaf. Sijaona mkate wa nyama, lakini niliona huko. Na wakati tulikuja kuuzia watu, hiyo ndio ilimalizika kwanza. Na walituuliza inauzwa wapi. In fact, currently we are in the process of tunaongea na watu wa Ministry ya Agriculture, sababu wao ndio tulikuwa tumeenda na wao kule sababu ya value addition. Tuongee na county government watununulie ile mashini, sababu tumeona hiyo ni kitu ambayo inaweza kuuzwa sana hata kwa supermarket, na itakuwa jambo mzuri sana ukienda kwa duka usiulize tu sausage ya ng'ombe na ingine ya nguruwe, uliza sausage ya sungura, na nakwambia ukikula hiyo ya sungura utauliza upatiwe ingine. Kwa hivyo tuna mambo hiyo ya value addition kwa nyama, na hiyo nayo ni kitu itakuwa muhimu sana.
Rĩu bwana Waiganjo rĩ, ngwenda umũkanie haha ũtwĩre ũhoro wa ma, tondũ arĩmi mendaga kũigua ũhoro wa ma na moke meyonere. Ũranjĩrire niĩ wa Mũcomba atĩ wĩna order ya tani hakuhĩ 5 cia nyama cia thungura ũtarahota kũihũria order tondũ arĩmi matiragwĩtĩra thungura. Rĩu tũtarĩrie, soko imepatikana au la?
Ile soko tunaye inaonekana inaendelea kupanuka. Mimi najua kuna watu wanaongea juu ya marketing ya nje na kuuza nyama nje na nini, lakini vile mimi ningesema kama Rabak ni vizuri kwanza tuuzie watu wetu nyama. Hii ni nyama mzuri, badala ya kuanza kuuza kule nje na watu wetu hawajatosha. Na hii ni nyama tunaweza kuuza hata kwa hospitali, tunaweza kuuza kwa mashule, hata shule zinaweza kuweka, wanaweza kuweka sungura badala ya kwenda kununua nyama kwingine, tena wananunua nyama red meat, they can use it there, na sasa itakuwa wakisave a lot of money. Watu hawakuwa wanakula sungura hapa Kenya, lakini kazi mingi imefanywa mpaka sasa nyama ya sungura imeingia kwa soko kabisa. Nimemwambia Uchumi peke yake na nimeongea na wao na simu asubuhi ya leo, wanatuambia sasa hiyo tunawapelekea 2 tons every month. Na ameniambia wanataka tuifanye mara mbili, double. Na ukitaka kuconfirm vizuri uende Uchumi Westlands, utakuta Benida Feeds ama Benida Food, Atakukonfamia ama atakuhakikishia ya kwamba wanataka nyama nyingi sana. Nimemwambia tayari watu wa Dar es Salaam wanataka tuanze kupeleka 3 tons through Benida Foods. Sasa nikisema hivyo sitaji soko zingine tuko nazo dogo, zinachukua 50 kilos, 20 kilos na zingine hizo. Tena nimemweleza ya kwamba foreign countries, although unasema hiyo ni soko mzuri sana, lakini nataka watu wawe wamejipanga, sababu hakuna njia naweza kusign contract ya 6 tons na pale wakulima hawafugi sungura. Kwa hivyo tungetaka hata kama mtu ana taswishi akuje tumsainie contract ili awe na hakika ya kwamba sungura zake zote tutakuwa tukichukua, naye ajue ya kwamba tukikosa sungura naye basi hapo ndio shida itakuja. Lakini kama mtu anataka kujua kabisa tutachukua sungura zake, akuje ofisi yetu Thika, tumetengeneza forms za contract forms, tunaweza kusaini na yeye na tumwambie siku ile atakuwa akileta sungura. In fact tunachinja sungura every week, every Wednesday of the week. Na kunaonekana kama last week tulichinja mara tatu, sababu zinapelekwa zinakwisha, tunapigiwa simu zinapelekwa zinakwisha. Kwa hivyo hata shida ilikuwa kupiga piga simu kuzitafuta. Lakini tukijua kwamba mko na sungura nyingi, hata nyinyi mtatuweka nguvu ya kuenda kwa soko zingine. Unajua kuna watu wengine wanataka nyama ya sungura kama Nakumatt, wameanza kutaka kuzitumia, lakini hatuwezi kuingia kule mpaka tuwe na uhakika ya kwamba iko na sungura ya kutosha. Sababu tukianza soko halafu watuitisha sungura tukose, hiyo itakuwa challenge kubwa sana. Hii Nairobi iko hapa jirani yetu, kuna mikahawa imeanza kutumia sungura, na shida ile iko wale watu wanapeleka huko, wanapeleka mwezi mmoja, mwezi wa pili, wa tatu, wanamwambia sungura zimekosa ladha. Na kwa hivyo wanasema tukienda huko wanatuambia hawezi kuweka menu ya sungura kwa meza, sababu mtu anaanza yule ana supply anasema hakuna sungura. Kwa hivyo ni vizuri farmers nimhakikishie leo na nimemwambia muende kule tuna supply soko ya sungura.
Rĩu tondũ nĩ mwathondekire kĩũngano gĩkĩ kĩa arĩmi gĩkĩ kĩretwo na Rabbit Breeders Association of Kenya, nĩyo RABAK, mũrateithia arĩmi atĩa nĩgetha merurumũre thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa thungura, Bwana Waiganjo, na tondũ nĩwe chairman rĩ, tũtarĩrie makĩria.
Kama wale members tunao katika hii kikundi chetu currently ni kama watu 600. Lakini hata wale 600 ni wale tu tunasema wengi wao ni wale wanakaa juu ya fence. Anakuja anaona kama sungura iko na biashara anaingia mmoja. Lakini currently wale tunao, kwa mfano watu wengi wana sungura kutoka 20, 15, kuna wengine wamejaribu wako na 50. Kwa hivyo on average members wetu wako na kama on average it's about 20 rabbits every farmer. So tunaonekana tungali hatujafikia ile namba tunataka ya sungura, na tunajaribu ku encourage at least kila mkulima awe na sungura kutoka 50 kuendelea, na tukiwa na sungura kama hizo, mtu ataweza kuwa na sungura za kuleta kwetu almost every month. Na kwa hivyo hiyo ndio tunajaribu ku encourage farmers waweke sungura nyingi ili watuletee sungura nyingi. Nimemweleza uchumi peke yake inachukua 2 tons every month. Dar es Salaam wanataka 3 tons every month. Tuna other markets zimefunguka na tunataka sungura mingi. In fact, kunaonekana currently very soon we need 10 tons every month so that we can be able to supply our local market. And we are really keen on local market because local market does not have many challenges like the external market.
Reke twarie ũhoro wĩgiĩ njũa cia thungura. Kaingĩ twathĩnja thungura rĩ, karũa kau gakoragwo ge kanini mũno, kaigana iratathi rĩrĩ, na kaneneha mũno rĩ, gagathiĩ tũratathi twĩrĩ ta tũtũ. Ũkĩririkana nĩ tũthengetie kĩongo na tũgathengia mũting'oe na tũgathengia tũmagũrũ. Karũa kau rĩ, ũratwĩra kena thoko, no ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũngĩgũra rũa rũu rũtekĩtwo tanning. Rĩu tannery mwĩnayo kana mwĩna mũbango ũrĩkũ Wa gũthondeka tannery. Bwana Waiganjo harĩ ndeto araheire iria ngwendaga kũhe oro rĩu nĩgetha ndũkonoige nĩ Gathoni woigire, ũkoiga nĩ Waiganjo woigire, na nĩwe chairman wa kĩũngano kĩa arĩmi a thungura thĩinĩ wa Kenya. Tega gũtũ.
Ni juzi tu tuliongea na watu wa Leather Council of Kenya, rather watu wa leather industry hapa Thika, na wametupatia appointment twende tuwaone this coming Wednesday. They have promised to start tanning. They have told us they have small drums. So the issue of rabbit skin is that having the right tanners so that we can get that good product that we are looking for. The Leather Council of Kenya is worth noting that they had trained our members, 50 of them, but we are doing it on local tanning. We call it local tanning, where we do it at home. But when we checked at those skins tanned at home, we were not able to get that quality that we are looking for. So we are looking forward to a time, ama wakati ufike ambao tutaweza kutan hizi ngozi na tutoe kile tunataka, ili tutengeneze vitu ambao zinaweza kuingia local market and international market, because tunaona ya kwamba currently ngozi Kenya imeenda mbele sana, na tunaona tukitengeneza ngozi we could make more money. Tunaweza kutengeneza pesa mingi kwa ngozi hata kushinda kwa nyama, na ndio naona tunajaribu kusumbua watu wa Leather Council of Kenya through their CEO Dr. Muriuki, and na wanaonekana wako tayari kutusaidia.
Atĩrĩrĩ mũrĩmi, githĩ ndũkĩrĩ gũtũ na ndũkĩrĩ ritho na nĩ ũreyonera na ũkeiguĩra? Angĩkorwo kũrĩ andũ maretĩkĩra kũ invest over 40 million nĩgetha mathondeke tannery ya njũa cia thungura, nĩ kuonania nĩ monete potential kana nĩ monete thoko ĩno nĩ ĩkwĩyũkĩrĩria. Rĩu wagĩtigwo na thutha watũkia ũ? Na watigwo na thutha wĩ wike nĩkĩ? Na ũkũrora nakũ? Niĩ ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ handũ ũngĩrĩithĩria thungura ciaku twendi rĩ, na gwaka tũnyũmba twa thungura tũtirĩ goro rĩ, na gĩthomo gĩkĩ kĩraheanwo nĩ Raback burĩ rĩ, kĩo ũtangĩkĩoya thimũ ya Bwana Waiganjo ũmũhũrĩre thimũ mwĩre no wende gũthiĩ training, na mathomithagia for free, ũtrainwo gũciarithania, kũrera, kũrora mĩrimũ na gũthĩnja, na akũhe mĩtaratara yao ya thoko yao nĩgetha ũmenye rĩrĩa ũrĩtagia order kana rĩrĩa ũrĩkagĩrĩrwo order. Wa matha wĩ ha ũrĩa ũkĩa rurumũkia ũrĩmi wa thungura. Na nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo nĩ ngwenda gũkũmenyithia atĩ kĩũngano gĩkĩ kĩa Rabbit Breeders Association of Kenya, gĩkĩ gĩtagwo RABAC, makoragwo Thika wabici-inĩ cia DC, Thika taũni wabici-inĩ cia DC, Ministry ya Ngirigaca nĩkuo mahetwo wabici, kuonania kwĩna ũnyitanĩri gatagatĩ ka kĩũngano gĩkĩ na Ministry ya Ngirigaca. Nĩ ngwenda ũcere kũu angĩkorwo wĩ mũrĩmi serious, yani wĩ mũrĩmi wĩrutĩire na wĩrutĩri mũnene kũrĩma ũrĩmi wa thungura, nĩgetha makwarĩrie ũhoro wĩgiĩ training, makwarĩrie ũhoro wĩgiĩ thoko, na mũbangane nao ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩbango yaku ya ũrĩmi wa thungura, na nĩ njũĩ nĩ ũgũteithĩka wa matha. Na nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo, o ũguo ũrona tabarĩra ĩno ĩhana, noguo ũrona TV yaku ĩhana, icio nĩcio details cia kĩũngano gĩkĩ, na nĩ ngwenda woe karamu na karatathi wandĩke namba icio ũrona thĩinĩ wa television yaku nĩgetha ũtacũkie ikinya rĩu rĩngĩ. Ndindĩkwo rĩ, ĩragwo nĩ ĩrĩ magũrũ, nayo njigua rĩ, nĩ ĩrĩ matũ. Niĩ wa Mũcomba wĩra wakwa nĩ gũkũrehera, ngakũmathĩra, ngakũrehera, nawe ũkaiyũkia ũgeka ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩndĩ ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũmenya thoko ya nyama cia mbũkũ ũkũmĩruta kũ, ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũmenya ũrĩa ũngĩgũra twana twa thungura ĩ tũtũ tũnini twa kũrĩithia, ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũrĩithia thungura kwa ũingĩ, large scale, na nĩ ũkwenda mũcainanĩre na thoko atĩ niĩ wona ndarĩithia thungura ciakwa 2,000 nĩ mũrĩngũragĩra na kĩigana na mũigana ũyũ, ĩtĩkĩra tũkũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ĩka ũguo, oya thimũ yaku, andĩka kiugo sungura ama wandĩke thungura, ũtũme kũrĩ 22294 oro rĩu, ũtũme oro rĩu nĩgetha tuoe namba yaku tũkũhũrĩre nĩgetha tũgũtarĩrie ũrĩa ũgwĩka nĩgetha ũingĩre thĩinĩ wa thoko ya thungura.
Na angĩkorwo wĩna thungura warerete hĩndĩ ĩyo kabere na ndũĩ ũrĩa ũgwĩka nacio, we nĩwe ndĩrarĩria ndagĩka ĩno. Oya thimũ yaku 22294, tũma oro rĩu, wanjĩrĩrie na kiugo sungura na ũkĩnjĩre ũkĩrĩ kũ wa matha nĩgetha menye kũrĩa ngũgĩtũma agũri, tondũ agũri nĩ monekanĩte a nyama cia thungura, njũa cia thungura, thumu wa thungura na mathugumo ma thungura. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, njĩtĩkĩrie niĩ wa Mũcomba nyihe mũno ngĩcokia ngatho kũrĩ Mr. Peter Waiganjo, chairman wa kĩũngano kĩa Rambak, arĩa makoretwo me mĩhang'o-inĩ ya kũrurumũra sekta ya ũrĩmi wa thungura. Handũ-inĩ ha producer witũ Bwana Lawrence Bae na timu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra nĩgetha tabarĩra ĩno ĩgace, nĩ ndanyiha mũno ngĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nginyanagia kahinda-inĩ kangĩ tũkũgĩa na tabarĩra o ĩngĩ ya thungura, tũkĩaria mĩhang'o ya biacara ya nyama na indo cia thungura. Njĩtĩkĩria ndũgamĩre hau ngĩkũhoera Ngai ũrĩme gũkumia, na ngĩkũhoera Ngai ũhinyie ũrĩmi-inĩ waku, na makĩria mũno irathimo iria ciumaga matu-inĩ igũkinyĩre nĩgetha ũrĩme ũrĩmi ũrĩ na umithio. Ĩno nĩ tabarĩra ya Kilimo Plus, njĩtagwo Gathoni wa Mũcomba na Robert. Bye bye.